Vile mwenzangu amesema, tumekuja kuwa surprise na maneno hapa ya videos ati sijui tuliongea tukiwa wapi. Nimewaeleza hawa maofisa kwamba mimi ni bishop wa amani. I, William Kamket, MP for Tiaty, ni bishop wa amani. Ile tunasema tu ni kwamba hii maneno ya boundaries ambayo tunasema kila wakati, wakati imefika wa kuaddress maneno ya boundaries. Kwa mfano, kama mbunge wa Tiaty tuko na shida kwa boundary yetu na Turkana East na ni pale Kapedo. Kwa nini serikali haijaweza kuimplement findings ya kotini na findings ya Senate kwamba Kapedo iko ndani ya Baringo na ndani ya Tiaty? Those are two independent bodies ambazo zilienda mpaka huko wakafanya uchunguzi wakasema kwamba Kapedo iko ndani ya Baringo na iko ndani ya Tiaty. Kwa hivyo mimi sina maneno, nimekuja tu kusikiza hiyo maneno nimewaeleza kwamba kama ni kuniita hapa kuja kusema ati Kapedo iko Turkana, sitasema hiyo kwa sababu Kapedo iko katika East Pokot, iko katika Baringo. Mambo mengine mmeelezwa kwamba sijui ni akili gani ambaye kitengo cha polisi imetumia kusema kwamba kuna Wakenya wengine ambao wanapewa kupewa silaha ya kujikinga na wengine hawana ruhusa ya kupewa hizo silaha za kujikinga. Hiyo ni ungwana kweli? Ha? Ni ungwana kweli? Nauliza kwamba mimi constituency yangu ya Tiaty inapakana na Baringo North, wamepewa bunduki tena nyingi. Inapakana na Baringo South, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Marakwet West, wamepewa bunduki tena nyingi. Napakana na Marakwet East, wamepewa bunduki tena nyingi. Napakana na Turkana East, wamepewa bunduki tena nyingi. Napakana na Turkana South, wamepewa bunduki tena nyingi. Nimepakana na Samburu North, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Samburu West, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Laikipia, wamepewa bunduki na serikali tena nyingi. Napakana na Marakwet East, wamepewa na bunduki serikali, wamepatia hao bunduki tena nyingi. Sasa hizo bunduki ambazo zimezunguka constituency yangu ni za kufanya nini? Ni za kufanya nini? Sasa wewe utafikiria kama silaha ya serikali imezunguka watu wangu hivyo, na sisi hatuna ya kujikinga, unafikiri sisi tulizaliwa wajinga? So wacha niachie hapo niseme mimi.
Mimi ni Senator Julius Murgor, mimi natoka West Pokot na nimekuja hapa leo kuandikisha taarifa ama habari juu ya yale ambayo yanaonekana nilikosea kwa upande wa security kwa vile hawa watu wa CID waliona. Lakini ukweli ni kwamba kilio cha Wapokot wawe katika Kapenguria constituency, I mean West Pokot na wawe katika upande wa Tiaty imekuwa kilio muda mrefu sana. Lakini sikio la serikali mpaka sasa halijasikia kilio hicho, na wenzetu ambao wanatuletea mateso kutoka upande wa Turkana, na ni mateso ambayo hawafichi, wanasema wazi. Na katika hali hiyo, kwa sababu hawafanywi na serikali wawajibike, basi wao wanaona wako upande wa serikali. Serikali inawakubalia waongee vile wanataka, serikali inawakubalia Wanunue silaha vile wanataka, serikali inawakubalia wabebe silaha vile wanataka. Mpokot ndiye anakatazwa hata hiyo ya serikali. Mbali na wao kununua, wamepatiwa ya serikali, na kwa hivyo Mpokot sasa ndiye ako taabani, kwa sababu majirani yao wamepatiwa, ni kama wamepatiwa visu ya kuchoma wenzao, ya kuchoma majirani yao ambao ni sisi. Na kwa hivyo tunamwambia Kindiki ameonyesha biasness ama hali ambayo haileti watu pamoja. Ametupagua. Hata leo ameenda kuita upande wa Tugen kuongelesha, na upande wa Pokot katika Loruk hakuwaita. Na katika hali hiyo ni jinsi tu ya kuchocheza hawa majirani wachukie wale wengine, kwa sababu upande wa Tugen wataona ya kwamba serikali inachukia Pokot na kwa hivyo watachukia wa Pokot kwa sababu dalili ya serikali ni kwamba wanachukia Pokot. Haya, Turkana hivyo hivyo. Kindiki ameenda huko mara nyingi, lakini nafikiri amekuja mara moja au mbili kwa Pokot, lakini Turkana ameenda mara nyingi sana. Na kwa hivyo dalili ambayo serikali inaonyesha haiwezi kuleta Turkana na Pokot pamoja, haiwezi kuunganisha hawa watu ambao ni majirani pamoja, kwa sababu ya ubaguzi ambayo serikali imeonyesha. Na wakati governor anatembea na bunduki ambayo ni haramu, hiyo message ama habari ambayo anapeana kwa wakaaji wa Turkana ni kusema wote tununue bunduki, na yeye pia amehusika katika kununua bunduki na kudistribute. Na kwa hivyo kitu ningesema tu ni kwamba tuna appeal kwa serikali. Hii ni serikali ambayo sisi Wapokot tulichagua, Waturkana walikataa hii serikali, na wao sasa wako opposition, ingawa juzi walifukuza Raila, lakini wako opposition. Sisi ndio tulichagua serikali hii, lakini sisi ndio tunachukiwa. Na kwa hivyo hata hivyo nasema tu sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea kutetea haki yetu, tutaendelea kutetea watu wetu, tutaendelea kusimama na watu wetu. Alhamisi iliyopita Waturkana walikuja wakaua watu wawili na wakajeruhi watatu, hata wakati president alikuwa huko. Na kwa hivyo inatumana message vibaya juu ya serikali na juu ya uongozi wa serikali. Asante.
Mimi naitwa Peter Lochakapong, mimi ni mbunge wa Sigor, na mimi na wenzangu wawili hapa, Mheshimiwa Kamket na Mheshimiwa Senator Murgor, ndio tulialikwa hapa na DCI Regional CIO, Regional Criminal Investigation Officer, ili tukuje tueleze mambo ambayo ati tuliongea wakati ambaye hata sisi hatukumbuki ni lini. So tumekuja hapa tukakutana na DCI na tukaeleza yeye ile mambo ambayo tunajua, lakini kwa ukweli hii ni fitina ambayo inaendelezwa na majirani wetu, ambayo tumejua kwamba pia hata hawajakuja kurekodi statement, na sisi tulikuwa tunasema tu ile ambayo wananchi wanatuuliza kwamba inakuwaje kwamba majirani wetu wote, jamii tunaishi tunapakana na wao, wamepewa bunduki ya serikali, na Wapokot kuanzia Tiaty mpaka West Pokot wakanyimwa. Waziri mwenyewe alisema watapewa, lakini mpaka saizi bado. So hiyo sio uchochezi, ndio tumeeleza hiyo maneno na tukasema ya kwamba wakati tumekuwa pande ile kwamba kuna wale ambao hata serikali wenyewe wanajua kwamba wamechochea majamii yao against other communities, lakini hatujasikia chochote ambayo imefanyika kwa wao. Mumesikia nyinyi watu wa media, hata wengine mmepiga mapicha. Kuna hata sehemu ambayo magari ya serikali imechomwa na mpaka leo hakuna hatua imechukuliwa upande ile. So tunataka kusema hii serikali ihakikishe ya kwamba kila Mkenya ni sawa chini ya sheria ya Kenya hii, isiyo kwamba Kenya hii sasa inakuwa ile animal farm ile, kuna wale ambao sasa sheria haiwezi kuwapata na kuna wengine wanatishwa kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Tunataka sheria ya Kenya iwe sawa kwa kila mtu na iwe applied equally so that tuwe na usawa, kwa sababu wote tuko sawa chini ya katiba. So nataka niseme kwamba sisi kama jamii ya Wapokot na mimi kama kiongozi yao, moja ya kiongozi ya jamii ya Wapokot, mambo ni machache tunahitaji sana, kwamba ile nchi ilibaki nyuma kwa muda, na sasa serikali hii ambaye ni serikali yetu ambaye tulipigia kura, hii serikali ya Kenya Kwanza, iweze kuaddress mambo ya marginalization. Na jambo lingine ambayo imekuja hivi karibuni sasa ni mambo ya mipaka. Kama serikali iko na uwezo, ikuje ionyeshe mipaka kati ya majirani, kati ya sisi na majirani yetu. Wale ambao watapatikana kuishi sehemu fulani fulani wajue wanaishi huko, lakini huko inakuwa administered from a particular point, kwa sababu tunajua Mkenya yoyote ako na haki ya kuishi mahali popote, lakini wawe kama ni Waturkana wako West Pokot, waishi wakijua hapa ni West Pokot. Kama kuna Wapokot wanaishi katika kaunti ya Turkana, waishi wakijua wako katika ile kaunti, bora wadumishe amani na waishi kwa amani. Hiyo ndio tutasema. Lakini hii sasa ya kufanya drama, kwa sababu tunaona kuna, kwa maoni yangu ni kama kuna wale watu wamepewa kazi na Mheshimiwa William Ruto ambao sasa sijui lengo yao sasa ni kusabotage serikali, kwa sababu sasa wanajihusisha na mambo ya drama badala ya kufanya kazi ya haki na ukweli kwa wananchi wote. Ni kama sasa wanaenda kwa side shows na hawataki kusikiza pande zote. Tunawaalika wale ambao wanahusika na mambo ya usalama katika Kenya hii waje kule mashinani tuweze kuongea, tueleze ile tunapendekeza kwamba inaweza kufanywa ili amani ikuje kati ya sisi na majirani wetu na katika majamii yetu. So hiyo ndio tunataka kusema. Sisi hatuna maneno mengine, sisi tumeeleza mambo yetu. Sasa wanasema watachunguza hiyo, kwa sababu hata mambo mengine tumekuja tu kujulia hapa, na nafikiri muda itaonyesha kwamba sisi tulikuwa ni watu ambao tunataka tutafuta amani katika sehemu ile ambayo tunawakilisha. Asante.
Asante sana. Jina langu ni Kipkoech Bernard Ngetich, wakili katika taifa hili letu la Kenya. Leo hii kwa sababu ya kuitwa na idara ya jinai, Senator Murgor, mjumbe Peter Lochakapong pamoja na William Kamket wamejileta mbele ya Regional Criminal Investigation Officer hapa Nakuru kwa sababu waliitwa kwamba kuna uchunguzi ambao unaendelea kuhusiana na yale ambayo yanafanyika katika West Pokot, Baringo na mipaka ya Turkana. Kwa sababu ya hayo tumeweza kuzungumza na afisi ya Regional Criminal Investigation Officer. Tumeelewa kwamba wanachunguza visa mbalimbali ya insecurity kule boundary ya West Pokot, Baringo na Turkana, na tumeeleza vile iliwezekana kuwaeleza hawa wajumbe hawa wameweza kujieleza vizuri, na mbali na hayo wameweza kuliwaza idara ya jinai pamoja na serikali ya Kenya kwamba shida iliyoko katika mipaka ya Wapokot na Turkana na Baringo si shida kidogo, si shida ambayo inaweza kutatuliwa na idara ya jinai. Shida iliyoko huko ni shida kubwa, na leo wameomba National Security Council waweze kusafiri, wafanye mkutano kule Kapedo, wafanye mkutano kule Baringo, kule West Pokot, kule Turkana, wazungumze na watu waweze kuelewa shida chungu nzima zilizoko huko, na shida zilizoko si kidogo, ni shida chungu nzima. Kumekuwa na dhuluma dhidi ya watu ambao wanakaa huko miaka nenda miaka rudi, ndiposa leo wamekaribisha National Security Council ambayo inaongozwa na Rais Dr. William Samoei Ruto waweze kusafiri pale, waketi chini, wazungumze, waelezwe shida za watu pale. Vile vile wameweza kuita Rais Dr. William Samoei Ruto aende kule afanye mkutano ya mawaziri pale, ndiposa hata wao waweze kuelewa shida zilizoko pale, kwa sababu shida zilizoko pale hazitatatuliwa, haziwezi kutatuliwa na idara ya jinai. Na tumeulizwa kwamba kama kutakuwa na uchunguzi mwingine ambao utaendelea, pengine hawa wakaitwa tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka wa 2023. Tumeeleza Afisi ya Regional Criminal Investigation Officer kwamba sasa ndani ya miaka 10 Mheshimiwa William Kamket ambaye anaheshimu katiba na sheria ya Kenya na ambaye ni mbunge wa Tiaty kwa muhula ya pili anaitwa kwa sababu serikali ya Kenya imeshindwa kutatua shida chungu nzima zilizoko kule Baringo, kule Turkana na West Pokot. Ndiposa mbali na watu kudhulumiwa pale, mbali kukuwa na muundo msingi duni, hata viongozi wao wanadhulumiwa na serikali. Ndiposa ndani ya miaka 10 Mheshimiwa William Kamket kwa mfano amekuwa akiitwa hapa, badala ya serikali kusonga karibu, badala ya serikali kwenda kule kukutana na watu na kutatua shida zilizoko, wanaona ni afadhali eti waite viongozi wao. Kwa hivyo wananchi kule wanadhulumiwa na serikali, viongozi vile vile wanadhulumiwa na serikali. Ni dhuluma ambayo imeendelezwa na serikali.